Mkazi wa Lagos, Solomon Olabanji analazimika kuishi kwenye chumba kidogo cha mita mraba 5. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 29 anafanya kazi ya kuziremba kucha za wanawake. Kwa sasa hali ya biashara iko chini mno. Licha ya hilo, anapata ujumbe mwingi kutoka nyumbani akiitishwa usaidizi wa pesa.
I dislike it, I don't like it, but you trying to stop it, they will just be as if you're a bad person.
Sipendi, lakini ukiwaambia waache utaonekana kama mtu mbaya.
But deep in me, I know it's not supposed to be like that.
Haistahili kuwa hivyo.
Karibu nusu ya mshahara wake unakwenda kwa watu alio na uhusiano wa kifamilia nao. Babake alipoteza kazi miaka michache iliyopita. Shukran kwa mwanawe, bado anapata cha kutia mdomoni kila siku.
I call him, he answered to me.
Sistahili kumuitisha pesa nyingi kwa kuwa anapanga maisha yake pia.
He didn't go too much deep because he's planning his own life too.
Olabanji anampenda sana babake, lakini kumsaidia inamaanisha anasalia na pesa kidogo kuanza familia yake au kujiendeleza kikazi. Ili aweze kujikimu, Olabanji anahitaji karibu wateja watatu au wanne kwa siku, lakini leo kumekuwa na mteja mmoja tu.
Truly, we're not gonna enjoy our youth because of too much of a responsibility.
Hatutafurahia ujana wetu kwa sababu ya majukumu mengi. Nafikiri serikali inastahili kuchukua hatua ili tuweze kujiendeleza na kuyafikia malengo yetu.
So I think the government have to find something to do to that, so we can grow and achieve our aims.
Kote barani Afrika, vijana wenye ajira wana majukumu ya kuzisimamia familia zao. Je, hiki ni kikwazo kwa maendeleo yao?